الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وعد الموحدين بالجنة دار السلام، وتوعد العصاة بجهنم دار الانتقام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، ختم الله به الأنبياء فكان مسك الختام، صلى الله وآله وسلم أزكى صلاة وأتم سلام، ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وعن صحابته الخيار الكرام. أما بعد، فيا أهل الإسلام، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Limetukuka jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, umoja ambaye hana mshirika, Mola wa walimwengu wote. Na pia tunalisifu na kulitukuza jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, mfalme na muweza wa kila jambo. Na tunakubali ya kuwa sisi ni wenye madhaifu katika kufata maamrisho ya Mola wetu na kuacha makatazo ya Mola wetu. Twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo tunatereza kama wanadamu, twakuomba Allah subhanahu wa ta'ala utusamee makosa yetu. Tunakubali kwa moyo, tukitamka kwa ulimi ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na pia tunakubali kwa moyo mkunjufu ya kuwa Muhammad ibn Abdullah ni mja wake na ni mtume wake. Twaziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo matakatifu, maeneo ambayo kalazwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa hao watukufu wa Islamu. Na kuhusieni nami pia nikiuhusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo njia peke yake itakayokuingizeni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara. Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia nini? Aliwahusia wamche Allah tabarak wa ta'ala, na kadhalika akatuhusia nasi tuweze kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka mtu anapokuwa katika ibada ya ndoa anakuwa ameeneza nusu ya dini, anatakiwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika nusu inayobakia. Na alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mwalimu mzuri, akiishi na familia yake kwa kuihudumia, kwa kutekeleza majukumu yake aliyoamrishwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Akazungumza mtukufu wa daraja, khairukum, mbora wenu, khairukum li ahli, ni yule ambaye anaonekana mbora katika familia yake, ni mwenye kutekeleza huduma za familia, huu ni mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa familia yangu. Alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama sanatusimulia Anas, arhamu nnasi bil iyali wasibyan, alikuwa mwenye kuhurumia sana wanawake.
Na alikuwa mwenye kuwahurumia watoto wadogo. Haya ni mafunzo ambayo tumeelekezwa na dini hii ya Uislamu. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akituambia, fattaqullaha fi nisa, jamani, enyi wanaume ambao mlishaoa, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu wake zenu, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu wake zenu. Istausu bin nisa'i khaira, wahusieni wake zenu kheri pale mtapowaona wameteleza. Fa innahunna awanun indakum, hakika wanawake hao ni wasaidizi katika maisha, walikuja kujenga na nyinyi na kuanza maisha pamoja nanyi bila shaka, na mmewachukua kwa kuweka ahadi kubwa na kiapo kikubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, pale ambapo mlipoulizwa umekubali kumwoa binti fulani kwa mahari fulani, unasema mimi Asumani nimekubali kumwoa binti fulani kwa mahari fulani. Umekubali kuishi naye chini ya misingi ya sheria, chini ya mwongozo wa Qur'ani na katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mwanaume bora ni ule mwanaume ambaye anaitunza familia yake vizuri, anaikirimu familia yake vizuri. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama akimwambia sahaba, anfiq ala ahlika, toa huduma za nyumbani kwako, wahudumie watu wa nyumbani kwako. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetuumba, anajua hali zetu, Rabbul Izzati wal Jalal. Akasema Allah tabarak wa taala, askinuhunna min haythu sakantum, wanawake hao muwaweke sehemu mnayoishi, muishi nao sehemu mnayoishi. Na pia Allah tabarak wa taala akasema ndani ya Qur'ani, wa ala almauludi lahu rizquhunna, pale ambapo mtu atajaliwa familia, watoto wawili au watatu, basi Allah tabarak wa taala anasema na majukumu ya hao watoto ni kwa baba zao, chakula chao na mavazi yao na mahitaji yao. Ikhwata al-iman, ndugu zanguni katika imani, Allah tabarak wa taala alijua hali zetu ziko tofauti, lazima kila umoja aweze kutekeleza wajibu wake. Na ndio maana akasema Allah tabarak wa taala, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Allah tabarak wa taala katika hii aya tukufu anaonesha kuwa kati yetu kuna wale ambao wana kipato kizuri, ni matajiri, inabidi katika kuhudumilia familia yao, katika kuidumia familia yao waidumie sawa na maisha matajiri, kwa kuwa hawa wamepewa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wako wale ambao hali zao ni za wastani, na hawa katika kutoa matumizi ya nyumbani watoe sawa na uwezo waliojaliwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale ambao ni masikini, ni mafukara, walioa kwa ajili ya kujiepusha na kujikinga na uzinifu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, thalathun haqqun ala Allahi aunuhum, thalathun haqqun ala Allah aunuhum, watu aina tatu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliweka ahadi ya kuweza kuwasaidiza. Miongoni mwa watu hao, wanakihu alladhi yuridu alafafa, na yule ambaye anayeoa kwa lengo la kujilinda na uchafu wa zina na kuandaa familia yake, huyu lazima Allah tabarak wa taala atamfungulia katika milango ya riziki. Ikhwata aliman, ndugu zanguni katika imani, akasema Allah tabarak wa taala, kila mmoja atoe huduma sawa na uwezo wake. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye kipato chake kitakuwa ni kidogo, falyunfiq mimma atahu Allah, basi atoe huduma kiasi alichopewa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah subhanahu wa ta'ala haikalifishi nafsi yoyote kwa uwezo alioipa. Sayajalu Allahu ba'da usrin yusra, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atajalia baada ya uzito, baada ya dhiki, Allah kuweka wepesi. Ikhwata al-iman, ndugu zanguni katika imani, sahaba huyu anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, indi dinarun, Mtume niko na pesa, nifanye nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kidhi mahitaji yako.
Kisha akamwambia, ya Rasulullah, nitapomaliza kukidhi mahitaji yangu patapakia kiasi fulani. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, patapobakia kiasi fulani, basi hudumilia, muhudumie mke wako vifao vyake. Mwanamke, almar'atu azawjatu laysat bihajatin ila taami faqat, mwanamke au mke si kwamba mahitaji yake ni chakula tu, bali na mahitaji mengi, na haya yote ni majukumu ya nani? Ya mwanaume, kama kisa alivyosema Allah tabarak wa taala, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi juu ya wanawake. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu aliwainua kwa kipato na kuhangaika huku na huku kuweza kuwatunza na kuwalinda hao wakina mama. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwafadhilisha baadhi yao kwa baadhi yao. Wallahu faddala ba'dakum ala rizq, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alitufadhilisha baadhi yetu katika kipato. Kuna wale wana kipato kikubwa, kuna wale wana kipato cha wastani, na kuna wale ambao hali zao ni duni kabisa. Kwa hiyo kila mmoja ajaribu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa tumepoteza wanaume wengi majukumu haya, tunapenda kulelewa, tumeacha kazi zetu, hali ya kuwa hii sio katika mafunzo ya Uislamu. Unawakuta vijana wana fikra na kuona kuwa wanatafuta wanawake ambao wako nje ya nchi ili waweze kukwepa haya majukumu. Leo kuna baadhi ya ndoa mtu anakuelezea matatizo mpaka unasikitika, unasema huyu kama kaamua kuoa hakuweza kujua haki zake. Mtume sallallahu alayhi wasallama anaulizwa ni zipi haki za mume kumtendea mke wake. Mtume alayhi salatu wassalamu anasema an tut'imaha idha ta'imta, ni kumlisha mwanamke kile unachokula. Hii ni haki ya we mwanaume kuweza kumwangaikia mke wako, sio yeye unampa mtaji ili akuhangaikie wewe. Wewe unakaa tu kulea mikono, unakaa kwenye kijiwe cha kalsusa na kadhalika, hivyo huna habari. Kisha mtoto akikujia na kuomba mahitajio, unashindwa kuelewa kuwa ni majukumu yako, unawambia nenda kwa mama yako, mama yako sana tumika kazi, nenda ukafanye hivi na hivi. Haya sio majukumu ya mama, haya ni majukumu ya baba. Tutakuja kusikia hata ikiwa mwanamama na uwezo kiasi gani, je, hizo huduma ni zake au ni haki ya mume wake? Ikhwatal iman, ndugu zanguni katika imani, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, an tut'imaha idha ta'imta wa an taksuha idha iktasaita, umvike pale ambapo wewe unapojinunulia nguo na yeye umkumbuka kumvika. Mwanamke sio kula tu na kunywa, huduma zake mbalimbali, kwa kuwa unastarehe naye. Fastamta'tum bihi minhunna, pale ambapo mmetoka katika mahangaiko yenu mnakuja kupata utulivu kwa wake zenu, basi inabidi muache chochote nyumbani. Leo namkutana mtu anatoka nyumbani ameacha franga 2000, subhanallah, kaacha franga 3000. Hizi franga 3000 katika huyu wakati zitatosheleza katika majukumu? Bila shaka hazitoshelezi. Na huyu mwanaume anayemdhulumu mwanamke huyo ana vimada vinne, huyo anamfanyia mwanamke huyu dhulma. Na ndio maana nakuja mwanamke mmoja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, anamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee, inna Hindata binta Utbata qalat ya Rasulallah inna Aba Sufyana rajulun shahihun, inna Aba Sufyana rajulun shahihun wa laysa yu'tini ma yakfini wa waladi illa akhadhtu minhu wa huwa la ya'lamu. Faqala sallallahu alayhi wa sallama khudhi ma yakfiki wa waladaki bil ma'ruf. Rawahu al-Bukhari. Anakuja huyu mwanamama kwa Mtume alayhi salatu wasalam, ambaye anaitwa Hindu bintu Utba, anakuja kumwelezea Mtume shida anazozipata nyumbani kwake. Anamwambia Mtume, mimi nimeolewa na huyu Abu Sufyan, mwanaume ambaye mashallah hali yake ya kiuwezo iko salama, afya anayo mashallah, lakini aliponioa mimi alikuwa na watoto, na mimi nilipokuwa nimeolewa naye ndoa yangu ya pili, nikaja niko na familia.
Mtume sallallahu alayhi wasallama, huyu Abu Sufyani ni rajulun shahihun, ni mtu ambaye ni bakhili sana, mtu ambaye ni mgumu sana. Subhanallah, ana mahesabu mengi, mahesabu. Leo inafikia mtoto wa kiume kuingia kwenye jiko na kuanza kuhesabia nyama. Subhanallah, maana yake hii ni balaa, ni hatari kabisa. Haya majukumu, wewe unaingia na kumnyanyasa mwanamke, unahesabia nyama na kumpangia, bwana, hizi ni za kesho na hizi zitatumika siku kadhaa. Subhanallah, maana yake mtu mwenye uchoyo kabisa, akiacha matumizi, matumizi hayatoshi, mpaka namuingiza mtu katika matatizo makubwa. Unawakuta mwanamke hatokubali, anahangaika huku na huku ili ahakikishe familia yake imeuma riziki, na kuna wakati anakwenda kuchukua madeni dukani. Umeacha rasio 2000, unakuta pale chakula. Je, unajua chi chakula kakipata katika njia gani? Unajua haya majukumu ambayo unampa huyu mwanamke ni sahihi kweli wewe unapatia? Tutakuja kusikia uzito kwa huyu mwanamke. Huyu anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, hakika mme wangu ni mtu mwenye ubakhili sana na uchoyo, hawezi kuwajibika katika kutekeleza majukumu yake. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatoa kiwango ambacho hakitoshi katika majukumu. Mtume, kunafikia wakati mimi ninakwenda kuchukua katika pesa yake hali ya kuwa yeye hajui, nachukua ili kukamilisha matumizi. Anakuuliza kumuuliza Mtume, je, naruhusiwa kuchukua? Anahofia kitendo hicho huyu mwanamama anahofia kuwa ataulizwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa lile jambo analolifanya. Alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, tusikilize jibu la mbora wa viumbe ambaye ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Alimwambia, khudhi ma yakfika, chukua kile ambacho kinachokutosha, wa waladiki, na watoto wako, kinakutosha wewe na watoto wako, bil ma'ruf, kiwango cha kawaida, wala usivukishi mipaka. Kwa hiyo ni jukumu la mwanaume kuweza kumhudumia mwanamke sawa na mazingira ya kawaida, na kila mmoja anaelewa katika ufahamu, anajua kuwa vitu vimekuwa ghali kabisa. Kumbe inabidi kama atakuwa kujaliwa awe mwenye maneno mazuri, kwa kuwa mwanamke anahitaji kusikia bihajatin ila kalimatin jamila, kusikiliza neno lizuri kutoka kwa mume wake. Mwanamke anahitaji mwanaume mwenye moyo wa huruma ili aweze kuuliwaza moyo wake na hisia zake. Ikhwatal iman, ndugu zanguni katika imani, bila shaka inaonyesha ubora kabisa. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema katika hadithi, inna linnisaikum alaykum haqqan wa lakum ala nisaikum haqqan wa amma haqqukum alayhinna an tuhsinu ilayhinna fi ta'amihinna wa fi kiswatihinna. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika khutba yake ya mwisho wa kuaga, katika hija yake ya mwisho, anasimama mbele ya maswahaba zaidi ya 1000 akiyatoa maneno haya mazito kabisa. Anasema, hakika wake zenu wana haki kwenu enyi wanaume, na vile vile hawa wanawake na nyinyi pia mna haki kwao, kama kisa alivyosema Allah tabarak wa taala, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na hao wanawake wana haki ya kufanyiwa wema kama jinsi wanaume wanapenda watendewe wema na wake zao. Walirijali alayhinna daraja, lakini wanaume wana daraja kubwa kuliko wanawake. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa amma haqqukum alayhinna, hama haki zenu nyinyi wanaume kuwatendea wake zenu. Isikilize haki, ni haki gani hiyo? An tuhsinu ilayhinna, kwanza kuishi naye kwa wema. Waashiruhunna bilma'ruf, muishi na wake zenu kwa wema. Ikiwa mtachukia jambo fulani au tabia fulani ya mke wako, au mke akachukia tabia ya mme wake, tabia fulani anayo, fa'asa an takrahu shay'a, huenda mkadharau, huenda mkachukia kitu, fayaj'al Allahu fihi khairan kathira, Allah tabarak wa taala katika kile kitu akajalia khairi zilizokuwa nyingi. An tuhsinu ilayhinna, muishi na wanawake muwafanyie wema.
Wema katika maneno, katika vitendo, fi taamihinna, katika kuwapa chakula, matumizi ya siku. Haya ni lazima, lazima mwanaume afanye nini? Lazima wajibike katika matumizi haya. Wa fi kiswatihinna, kadhalika katika kuwavika na kuwastiri wake zenu, bil ma'ruf, kwa wema. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyinyi wote ni wachungaji na kila mmoja ataulizwa kwa kile ambacho alichokuchunga. Farajulu ra'in fi ahli baiti, mume ndiyo mchungaji wa nyumba yake, ndiyo mchungaji wa familia yake. Wa huwa mas'ulun an ra'iyati, na huyu mwanaume ndiye atakayeulizwa kunako familia yake, watoto na mke wake, majukumu yote ataulizwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Mihlab rahimahullah, an-nafaqatu ala al-ahli wajibatun bil ijma', mwanaume kutoa huduma za nyumbani ni jambo ambalo wamekubaliana wanazuoni wote kuwa ni lazima mwanaume kuweza kutekeleza haki yake kwa mume, kwa mke wake. Ikhwata al-iman, ndugu zanguni katika imani, bila shaka anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah katika maneno yake mazuri, anasema yajibu ala al-insani an yunfiqa ala ahlihi ala zawjatihi wa waladihi bilma'ruf hatta walau kanat az-zawjatu ghaniyatan fa innahu yajibu ala az-zawji an yunfiqa, lazima kwa mtu aweze kutoa huduma ya familia yake. Lazima mwanaume ambaye alishaoa atoe huduma kwa mke wake na kwa watoto zake katika huduma hiyo ya kawaida ambayo inafahamika, bila kuleta israfu wala uharibifu. Hata walau kanat zawjatu ghaniyatan, hata akiwa mke ni mwenye, akiwa mke ni tajiri, akiwa mke ana uwezo. Leo unamwona mke mashallah kaachiwa urithi au mme wake kafariki kamwachia mali, unakwenda kumnyanyasa na kutaka zile mali na kuona kuwa majukumu yako wewe hauna nafasi ya kuweza kutoa nini, ya kuweza kutoa huduma. Watu wameoana wiki tatu, baada ya wiki tatu ndoa inaharibika. Unakuja kutizama kwa nini ndoa hii wameoana kwa vigeregere. Mwanaume anaulizwa, anasema mimi nimemwoa mwanamke huyu yuko na pesa, ana maduka, ana mali kadha wa kadha. Mimi nimejua kama hilo atakuwa anafanya nini, lengo langu la kumwoa mimi ni ili anilee, awe ananihudumia mimi. Mwanamke akasema hapana, changu hauwezi ukafanya nini, ukakigusa. Haya ni majukumu ya nani? Majukumu ya mume aweze kuyatekeleza. Ikhwatal iman, ndugu zanguni katika imani, ikiwa kama mwanaume atampa mtaji mke wake ili mke wake angaike huku na huku, na ndio anaonekana ili mzee akakae kwenye kijiwe cha kahawa, majukumu yake ajivue, awachie watu wengine, na hii inakuwa ni sababu ya ndoa kuharibika, heshima ndani ya ndoa inakosekana. Mwanamke levo yake inakuwa kubwa kuliko mwanaume. Wewe unalelewa na mwanamke, ukitoka barazani unakwenda nyumbani kwako kutizama chakula kiko tayari au hapana. Hii inakuwa ni aibu, ndugu yangu Muislamu. Turudi katika majukumu yetu, tuwajibike, tuhangaike kama jinsi inavyostahiki. Na namna hiyo ndivyo walivyokuwa wazee wetu wakihangaika huku na huku kwa ajili ya kuzitunza nini familia zao, na hiyo ndio dini ya nini ya Uislamu. Kwa hiyo mwanamke anaulizwa, kwa nini wewe unaomba talaka yako? Na ana haki ya kuomba talaka pale ambapo mwanamke atakuwa hapewi huduma, kwa sababu wewe hautaki kutoa huduma. Ukitoka huko unataka haki yako akutimizie, labda umekula huko chakula safi, huyu mwanamke umemwacha huko, hatujui mazingira yake, hatujui hali yake, umemwacha katika hali nzito, kisha unatoka huko unataka kutimizia majukumu yako, haitowezekana. Hiyo sio haki. Famastamta'tum bihi minhunna, wale wanawake ambao mtakuwa mshastarehe nao, fatuhunna ujurahunna, basi utoeni huduma zao, mwenye kutoa huduma ili na wao wafanye nini? Wawatimizie huduma zenu. Ikhwatal iman, ndugu zanguni katika imani, mwanamke anaulizwa katika baraza, anasema mwanaume, imekuwa wiki tatu baada ya kumaliza kile chakula ambacho tumekuwa tumezawadiwa nyumbani, kama jinsi wanavyotukurura, mtu anamletea chakula kimekwisha, imefika sasa zamu yake ya kutoa nini, ya kutoa matumizi. Kila nikijaribu kumwambia anaambia suna maduka, suna duka kwa sioni, sunafanya hivi na hivi, mimi huyu mimi ni majukumu yangu. Mwanamke akakataa katu katu.
Ikaonekana sasa mwanaume hana uwezo, hana mbele, hana nyuma, kakurupuka kwenda kuoa, hali ya kuwa majukumu afanye nini hayawezi. Ikawa ni aibu kabisa. Kwa nini? Na ndiyo hali ambayo tunayo. Vijana wanashindwa kuwajibika, wanashindwa kujituma ili walee familia zao. Ndio maana uchafu umekuwa mwingi. Lengo ni kubwa, tumesahau majukumu yetu. Anakuja mwanamama mmoja, jaa rajulun ila Umar, jaa rajulun ila Umar radhiyallahu anhu, anakuja mwanaume mmoja kwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Hebu tusikilize hukumu pale ambapo umehangaika ukampa mke wako mtaji ili ahangaike. Je, ni lazima kwake akuhudumie wewe? Na kama akiacha, sheria inazungumzia nini jambo hili? Bila shaka lazima, kama utampa wewe mtaji, si haki kwake kukuhudumia wewe, si haki kwake, bali mwenye haki ya kutoa huduma ni nani? Ni mume, sawa na misingi ya sheria, sawa na misingi ya nini? Ya sheria. Haki na huduma za nyumbani ni za nani? Ni za mume. Hivyo ndio kisi dini ya Uislamu inasema. Kwa hiyo atapokataa, usianze kumdhulumu na kuvunja haki zake, na kama ataamua kusaidia, umekwama au hali imekuwa nzito, kwa huruma wake na kwa wepesi wake akaamua kusaidia, sio jambo libaya. Hebu tusikilize kisa hichi kimetokea katika zama za Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Anakuja mwanamama mmoja kwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Huyu mwanamama alikuwa tayari alishaolewa, akamwekea sharti mme wake atapotaka kuoa mke wa pili, akamwambia utapotaka kuoa mke wa pili basi usisafiri naye. Falamma tazawaja wa arada an yusafira biha, alipomaliza kuoa, falamma tazawaja, alipooa mwanamume mke wa pili, akataka sasa kusafiri naye, hali ya kuwa mtu mwenye wake wawili katika safari anatakiwa kupiga kura. Hapa hatakiwi kupendelea wala hataki kuchagua ni nani. Labda zimekuja mashallah safari, wanamuomba asafiri pamoja na mke wake, na yeye ana mke zaidi ya umoja. Hapa yeye sio muamuzi katika sheria. Sheria inazungumza aje? Inazungumza apige kura, wala asipendelei. Akamwambia bi mdogo, aka karatasi kadogo ndio nimeandika jina lako, na hii karatasi kubwa usisubutu kuichagua, hii ni ya nani? Ya bi mkubwa. Hapa atakuwa anafanya dhulma na atakuwa hana uadilifu. Kwa hiyo sheria inamwambia apige kura, mwenye kura itamwangukia huyo ndio ana haki ya kufanya nini? Ya kusafiri naye. Kwa hiyo jamaa huyu akawa ameoa. Baada ya kuoa akataka kusafiri na mke wake bi mdogo. Mke wake mkubwa akamwambia, hapana, mimi na wewe tumekubaliana kabla ya kumwoa mwanamke kuwa hautasafiri naye, na wewe ukawa umefanya nini? Umenikubalia. Unataka kunidhulumu haki yangu kwa nini? Jamaa moja kwa moja akaenda kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ili aweze kuwahukumu. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akawa amewasikiliza. Baada ya kuwasikiliza alimwambia hiya ala shartiha, hiyo sharti aliyokuwekea lazima wewe uweze kuifuatisha. Almuslimuna ala shurutihim, Waislamu ni kwa zile sharti walizokubaliana lazima wazitekeleze, isipokuwa sharti ambayo inayohalalisha haramu au inahalalisha haramu, isipokuwa sharti ambayo inahalalisha haramu au inaharamisha halali, hiyo sharti haikubaliwi na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala al-a'rabu, akasimama yule bedui, alikuwa ni bedui, akasimama akichukua kwenye kichwa chake, Allahu akbar, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Idhan ghalabana nisa, wanawake wametushinda sasa. Umar, wanakuwa na haki kubwa kuliko sisi wanaume. Umar akamwambia hapana, inna ahaqqa shuruti, hakika sharti zenye kufatwa zaidi, mastahlaltum bihi alfuruj, zile haki ambazo mliwekeana kabla hamjafanya nini, hamjaoana, zile sharti ambazo mlizowekeana lazima mfanye nini, mzitimize. Kwa hiyo mwanaume akawa amefanya nini, akawa ameanguka. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, bila shaka ikiwa kama mwanamke atakuwa yuko nataka yeye mwenyewe biashara, au umemkuta mwanamke ana kazi yake ni mganga au wewe hauna haki ya kuchukua katika mshahara wake na kumwambia sasa majukumu na vitu kugawana, mimi nitakuwa nalipa nyumba na wewe mambo ya ration utakuwa unatoa wewe. Haiwezekani hapa. Haya ni majukumu yako, mnataka mgawane pasu pasu, eti ndio maisha, mnasaidizana, wewe ulipe nyumba kisha yeye hatoe rasio, mambo ya watoto asifanyagi nini, asikuulizi. Haya hayapo katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio mambo yanaonekana kwa wingi, na ndio sababu ya ndoa nyingi kuvunjika, kwa kuwa wanaume wengi hatuwajibiki katika nini, katika wajibu zetu. Lakini ikiwa kama mme hali imekataa, na haya ni masala ambayo waliyazungumza wanazuoni wa kisasa, Wakawa wamepiga picha mbali na kuonesha inaweza katokea labda mwanaume akawa na uwezo mdogo, kisha mke akawa yuko labda na uwezo mkubwa. Hapa inatokea ni vizuri mke na mume wakae chini wazungumze ili kuweza kuishi pamoja, lakini mwenye majukumu makubwa kama mume atakuwa yuko nao, lazima afanye nini? Atekeleze wajibu wake. Kisha mme akawa amemruhusu mke wake kufanya nini? Kutumika. Lakini alipomruhusu kutumika kwa masharti yafuatayo, na haya masharti yako na kipimo, anamwambia nenda ukatumike, lakini huduma zako wewe, mafuta, mainite yako, mavazi yako, hayo mimi usiniulize, lakini mimi kama huduma za nyumbani mimi nitakuwa ninafanya nini? Natekeleza. Hapa wakasema baadhi ya wanazuoni kuwa si vibaya, si vibaya ikiwa ni katika haki kama hizo, lakini usifikiri huyu mwanamke kumvunjia nini haki zake ambazo ni za lazima, kama vile kulipa nyumba, lazima wewe ulipe nyumba. Hii ni haki ya msingi, lazima wewe uitekeleze. Kama vile kutoa huduma za nyumbani, chumvi imeisha, sabuni imekwisha, haya yote ni majukumu ya nani? Majukumu ya mwanaume. Ibadallah, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Namtaka Mwenyezi Mungu msamaha kuhusu makosa yangu, nanyi pia mtakeni msamaha kuhusu makosa yenu. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe waja wake wanaorejea na kutubia kwake. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu wa alihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, sifa zote kamilifu zinamstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwisho mwema ni kwa wale wanaomcha Allah tabarak wa taala, na wala haupatikani uadui baina ya mja na Mola wake isipokuwa kwa yule ambaye aliyedhulumu nafsi yake. Tunaziomba sala na salamu na khairi na baraka zizagae maeneo matakatifu, maeneo ambayo amelazwa mwalimu wa umma huyu ambaye si mwingine kipenzi chetu mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa hao. Ewe ndugu yangu, unapokuwa ndani ya ndoa ukatoa huduma ipasavyo, ukawa mwenye nia nzuri, ukawa mwenye kauli nzuri, unaandikiwa ujira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa fi sahihaini an Abi Mas'ud radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala idha anfaqa ar-rajulu ala nafaqatin wa huwa yahtasibuha kanat lahu sadaqa, atapotoa mume huduma nyumbani kwake na yeye akawa anataraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa anaandikiwa ni sadaka. Kila unapotoa huduma nyumbani unaandikiwa ya kuwa umefanya nini, umetoa sadaka. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallama anamwambia Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu, wa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah, hewe Saad, hauwezi ukatoa matumizi ya nyumbani unayatoa kwa lengo la kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, illa ujirta alaiha, isipokuwa unaandikiwa malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatta taj'ala fi imraatika, hata katika kile chakula ambacho mke wako anachokula hicho unaandikiwa malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni nguo, ikiwa ni chochote unachomhudumia mke wako, unaandikiwa malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam anaulizwa na maswahaba, je, ni mali gani iliyokuwa bora? Ni ile ambayo mtu anaitoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Au ni mali ambayo mtu anamuacha mtumwa huru, au ni mali ambayo mtu anaitoa sadaka kwa miskini. Anaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mali gani ambayo ni bora? Akasema mtukufu wa daraja, dinarun anfaqtahu ala ahlika a'dhamuha ajran alladhi anfaqtahu ala ahlika. Pesa ulioitoa kwa ajili ya huduma ya nyumbani kwako ni yenye malipo mengi sana kuliko pesa ambayo ulitoa kwa kumpa maskini, kwa kumsaidiza mtu, kwa kutoa katika njia nani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema katika hadithi nyingine, an Thawbana qala alayhi salatu wassalam, afdalu dinarin yanfiquhu ar-rajulu dinara yanfiquhu ala iyalihi, rawahu Muslimun. Pesa iliyokuwa bora zaidi ni ile pesa ambayo mume anatoa katika huduma ya familia yake. Na pia inabidi Muislamu kuweza kuelewa kuwa haki hizi ni juu yako wewe kuitafuta mahari, zawadi, na hicho ni cheo ambacho tumepewa sisi wanaume kuweza kuwatafuta wanawake hawa, msiwachukui kwa bure. Leo inakuwa baadhi ya vijitu vinaishi na wanawake kwa kuwasoza, vinaishi na vimada vikiwatumia bure, hali ya kuwa si sahihi. Na Allah tabarak wa taala amesema, wa atu nisa asadaqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari zao. Fa idha stamta'tum bihi minhunna, mtapotaka kustarehe na hao wanawake, fatuhunna ujurahunna, basi wapeni haki zao mahari zao, ili muweze kupata ruksa ya kuweza kustarehe na hao wanawake. Jambo la pili, uweze kujua majukumu yako ya kumvika na sehemu ya kumuweka, na pia uweze kujua majukumu yako kuweza kumtekelezea haki yake ya tendo la nini, la ndoa, na pia uweze kuwajibika kwa kuishi naye kwa wema, na pia kama utakuwa na mke zaidi ya umoja, kuwa mwadilifu katika zamu na katika huduma na kuwafanyia wema hao wake zako wote. Na ndio maana alipoulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, qultu ya Rasulallah man haqu zawja, anaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni zipi haki za mke? Qala sallallahu alayhi wasallama, akasema Mtume rehma na amani zimwendee, an tut'imaha idha ta'imta, ni kumlisha mwanamke kile unachokula, wa an taksuha idha iktasaita, na kumvika kile unachovaa. Rawahu al-Hakimu wa Abu Daud. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika kufanya tendo la ndoa mnaandikiwa sadaka. Angalia, yote haya ni ibada. Unapofanya lolote na mke wako unaandikiwa ujira uliokuwa mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanaume anatakiwa kumsaidiza mke wake kama kisa alivyokuwa Bwana Mtume, rehma na amani zimwendee, akijihimiza katika kazi na kuwasaidiza watu nyumbani kwake. Ibadallah, waja wa Allah tabarak wa taala, pale ambapo patapotokea mizozo, hapa mwanaume alipewa sheria, lakini akapewa sheria kwanza kumtolea mawaidha mwanamke na kumwelekeza. Akiwa mwanamke ataendelea, Allah tabarak wa taala akasema wahjuruhunna fil madaji, waameni katika malazi. Ikiwa wataendelea, wamekuwa wakaidi, hawakusikilizeni, hawakuheshimieni, wanakuwa kakamavu, punguzeni matumizi ili kutizama katika hali iliyokuwa nzuri. Na ndio maana akazungumza Umar bin Khattab radhiyallahu anhu katika maneno yake mazito, anazungumza huyu sahaba ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallama kamsifu na kusema, lau kana nabiyan ba'di, laiti pandelikuwa nabii yoyote baada yangu, lakana Umaru, angelikuwa ni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Anasema an-nisa'u auratun fasturuhunna bilbuyuti, jamani, wanawake wana madhaifu mengi, tuwastiri kwa kuwaweka ndani ya nyumba zetu, tusiwaache wakawa uhuru na kutoka toka na kwenda kuyatafuta maisha. Itakuwa ni sababu ya sisi kuweza kuharibikiwa ndani ya nini, ndani ya nyumba zetu. Wadawa udhafahunna bisukuti, na mtibu maradhi yao na magonjwa yao na madhaifu yao kwa kunyamaza. Mwanaume anatakiwa kuwa mwingi wa kunyamaza. Mwanawake sehemu hatari ni sehemu ya juu ambapo kuna mdomo. Hapa katika maneno ya wanawake ni balaa kabisa, anaweza kakufururiza maneno, basi wewe mwenye kuyatibu maneno hayo kwa kutumia busara, ukikaa kimya, ukitizama wakati ambao ni munasiba kwenda kuondoa mizozo yote hiyo, kama jinsi tulivyosikia. Na Allah tabarak wa taala kaonesha kuwa hatua ya mwisho pale ambapo utapojaribu ukashindwa, hapa ndio Allah anakuambia fadribuhunna. Hapa ikiwa wake zenu wataendelea, basi wapigeni. Kuwapiga kipigo cha kuwaumiza, Sio kipigo cha kuwavunja kiungo wala mfupa wala kuwaacha walemavu katika maisha yao wala kuwaingiza kwa mganga. Hicho kipigo cha kumpiga mwanamke kama mwanaume mwenzako, kumpiga vichwa, kumpiga maboksi, haya mambo hayafai. Na wako wanaume ambao mchezo wao kila mchezo, kila kidogo tu ye ni makofi tu. Sio hivyo ndugu yangu, huyo sio kishuwe, sio kipopii. Hawajamleta kwako ili umchezee kwenye mwili wake. Pana taratibu ambazo zimewekwa katika nini? Katika sheria. Unamfunza usugu na ugumu kabisa mpaka anakuwa hata fai nini, hasikii. Na ndio maana anazungumza Bibi Aisha radhiyallahu anha, ma daraba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam imra'atan qattu wala khadima. Mtume katika maisha yake aliishi na wake zake, hakuwahi hata siku moja kumpiga mwanamke wake. Miaka 23 ama zaidi ya miaka hiyo anaishi na wake zake, hakuwahi hata siku moja kufanya kumgusi mke wake wala kuweza kufanya nini, kumuuma kinyungutu, hakuwahi Mtume sallallahu alayhi wasallama. Lakini ni ruksa, na ndio maana Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akiwaambia watu wake, anawaambia jamani, msiwapige wake zenu, pana fimbo za kuwakomesha wake, lakini la tadribu ima Allah. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, msiwapige wake zenu, msiwapige wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja mtu mmoja kumshtakia Umar bin Khattab, akamwambia Umar, hata kama natukataza kuwapiga, lakini kuna mwanamke unamuona vitimbi vyake na heshima yake imekuwa ndogo, na umejaribu njia zote zimeshindikana, hapo unafanyaje? Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akamwambia hakuna ubaya kufani kumpiga, lakini ikiwa sababu ya kumpiga isiwe ni dhulma, unafanya nini? Unamdhulumu. Kwa hiyo inabidi mtu kuchunga katika maneno haya. Ikhwatal iman, katika haki za mume kumtekelezea mke wake, anatakiwa avae vizuri, apendeze. Mwanamke anapenda kumuona mume wake akiwa yuko smart. Anapomuona mwanaume yuko smart huwa anavutiwa na ule uzuri, kama kisi wewe unapenda umuone mke wako akiwa yuko smart, akiwa mwenye fresh air, amependeza kabisa. Na hii ndio katika sunna ya nani? Sunna ya Qur'ani. Na ndio katika maneno mazuri anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, inni la uhibbu an atazayyana limraati kama uhibbu an tatazayyana li, hakika mimi ninapenda kujipamba na kujiweka smart kwa ajili ya mke wangu kama jinsi ninavyopenda nimuone mke wangu akiwa katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Leo kuna wanaume wanatumika kazi za garage kila wakati, ni masirinda masirinda, hakunaga saa za kazi, hakunaga siku za kupumzika, kila siku ni manguo ya hovyo hovyo tu. We mwanaume, si haki kwa mke wako wewe kuonekana katika mazingira hayo. Unatakiwa baadhi ya siku uweze kujiweka sawa, tia nguo yako nzuri pale, manukato yako. Ni katika neema ambazo Allah tabarak wa taala ametuambia tufanye na tutekeleze. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, bila shaka tunamalizia na ujumbe wa mwisho ambao ujumbe huyu umekithirisha kabisa kwa baadhi ya wanaume kuweza kwenda kutongoza wake za watu na kuvunja ndoa za watu. Mambo haya yamekatazwa katika sheria nani? Katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa, mwenye kuyafanya amelaniwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mal'unun man khabbaba imra'atan ala zawjiha, amelaniwa mwanaume yoyote ama mtu yoyote atakaye haribu ndoa ya watu, amelaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, laisa minna man khabbaba imra'atan ala zawjiha, hayuko pamoja nami atakaye haribu ndoa, akamtoa mwanamke ndani ya nini? Ndani ya ndoa yake. Haramu kumchumbia mke wa watu, imekatazwa kuchumbia mwanamke ambaye ni mke wa watu, na kadhalika haramu kumchumbia mwanamke akiwa katika eda. Haya yote tumekatazwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, jambo hilo linamfurahisha sana, zinamfurahisha sana shaitani, anafurahi pale anapoona mke na mume wamwachana, kwa kuwa shaitani na kikosi anakiagiza huku na huku ili wamletee mahabari. Anamwambia bana, mimi nimemshawishi fulani akaiba pesa, bana mimi nikutana na mke na mume kidogo hawaelewani, nikawa mwenye kuchochea moto kawaka, ikafikia ndoa hiyo kufanya nini? Kuweza kutengana. Shaitani anafurahi sana, amwambia wewe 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 ni mtu mzuri, wewe umefanya kazi kubwa. Inna shaitana lakum aduwa, hakika shaitani ni adui yenu, fattakhidhuhu aduwa, nanyi mfanyeni adui. Waman yattakhidhi shaitana waliyan min dunillah faqad khasira khusrana mubina, yoyote ambaye atakayemfanya shaitani kuwa mlinzi wake, kipenzi chake kuliko Allah subhanahu wa ta'ala, huyo atakuwa amepata hasara iliyokuwa hasara ya wazi. Leo kuna vijana wanatumika katika masalo.
Inakuwa ni sababu ya kuwalaghai wadada wa Kiislamu. Mtu anajigamba hata kwenye mitandao anasema mimi niko tayari dakika sekunde 29 kuharibu ndoa ya mtu. Mtu anajigamba na anajipaka na shaitani. Allah tabarak wa taala anasema wala udhillannahum, hakika nitawapoteza hao wanadamu, nitawatia matamanifu mengi, wala umanniyannahum, nitawatia maaminifu, wala amurannahum, nitawaamrisha na kuwachochea katika maovu, hata yughayyirunna khalqa Allah, hatta la yughayyirunna khalqa Allah, mpaka watafikia kubadilisha maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaweka nayo. Leo mtoto wa kiume anafikia kujipaka mafuta, lengo ni lengo gani? Ili abadilike rangi, awe kama watoto wa kike, na ni jambo la laana, amelaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yanafanyika usiku na mchana. Msiwaachi wake zenu jamani kwenda sehemu kama hizo ambazo panatumika wanaume kuwaona sehemu zao ambazo hazifai wao kufanya nini, kuwaona. Tutaulizwa mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kullukum ra'in, ninyi wote ni wachungaji. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja ataulizwa kwa yale ambayo aliyopewa na majukumu na Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja ataulizwa kwa yale aliyoyachunga. Na pia bila shaka mume ni mchungaji juu ya nani? Juu ya mke wake. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال حبيبكم مصطفى صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأرض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب النبي ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا خير من تجاوز وعفا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم احفظ غزة، اللهم احفظ غزة وأهلها، اللهم احفظ غزة وأهلها، اللهم كن لهم نصيرا وعونا. اللهم نج المستضعفين من المسلمين في فلسطين، اللهم نج المستضعفين من المسلمين في فلسطين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفة والغنى. ربنا آتنا في دنيانا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا وسلم.